Msukuma mkokoteni hawezi kusukuma mkokoteni kutoka mjini kule Kilombero kuja mpaka Kumshona. Kwa hiyo umbali wake ni mfupi sana. Naye anatumia barabara, anasukuma mkokoteni uelekeo sawa na magari mengine.
Mengine.
Sasa kuna wakati mwingine madereva tunakuwa na hali fulani ya kuwadharau hawa wasukuma mkokoteni, kwamba unatamani yeye akupishe kwa maana kwamba anakuchelewesha kule unakokwenda, lakini unasahau kwamba ule mkokoteni unasukumwa kwa kutumia nguvu za mwili wake. Unamuovertake mtu wa mkokoteni hapa, unaenda pale mbele, unasimama ghafla, mbele kuna magari. Nichukulie mfano sasa kwa jiji la Arusha. Unatoka pale soko la Kilombero, unakwenda kwenye taa za pale kona ya Eso, unampita mtu wa mkokoteni nyuma yako, unaenda pale mbele, unasimama tu umbali mfupi tu baada ya kumpita, anakuja anahangaika kusimamisha ule mkokoteni, anashindwa kusimama, anagonga gari lako. Gari lako ni vogu, amegonga mlango wa nyuma pale, kioo kimepasuka, mlango umebonyea, ni sawa, ni ajali ya mkokoteni kugonga gari kwa nyuma.
Anagonga gari.
Je, huyo mkokoteni ana uwezo wa kutengenezea hilo gari lako? Hakuna. Kwa hiyo ukimwona huyo mkokoteni, mpe umbali wa kutosha, aendeshe mkokoteni wake, asukume mkokoteni wake, afike sehemu apinde, aendelee na safari yake. Ukiona nafasi sasa inatosha, hapa siwezi kusababishiwa madhara au nikasababisha madhara, ingia kwenye barabara yako, endesha, endelea na safari. Kufanya hivyo utakuwa salama kabisa. Na kundi la mwisho sasa la watumiaji wa barabara ni wale wanaoswaga wanyama na kupanda wanyama. Wachungaji wa ng'ombe, mbuzi, mbwa na kadhalika, wote wale ni watumiaji wa barabara. Lakini hawa sheria haiwaambii watumie barabara muda wote. Lakini kwenye barabara wao wanatakiwa kukatisha. Akatishe barabara kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine.
Mwingine.
Na mifugo hii yenyewe imeumbwa na Mwenyezi Mungu ikapewa akili, haijapewa utashi. Anayepewa akili unaweza kumfundisha akafundishika akaelewa vizuri sana. Lakini utashi wa kuelewa jambo linalolifanya ni jema au ni baya tumepewa sisi wanadamu. Kwa hiyo ukimfundisha ule mfugo wako vizuri, anaweza akakatisha barabara ile vizuri bila shida. Ndio maana katikati ya mji tunaona hata mbuzi wanavuka kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, kwa sababu anaona mbona wanaoni swaga mimi, wanaoni chunga mimi, mara nyingi wanakatishia hapa. Kwa hata akiwa peke yake na yeye anatafuta zebra ilipo, anaangalia magari kabisa, anavuka, kwa sababu ameshazoea. Sasa ukienda kwenye mikoa yenye mifugo mingi, Dodoma, Singida, wapi, unakuta sehemu ambapo unavuka mifugo inavuka mingi barabarani, hata zile barabara zimeimarishwa. Kwa hiyo sehemu zile mamlaka za barabara zimeweka zege ya kutosha, zimejengea mawe kabisa kabla ile barabara, ili zile kwato zinapokatisha ile barabara zisiweze kubomoa barabara. Sasa maeneo kama yale, kwa unayoswaga wanyama, hakikisha kabla ya kuvuka unatoa ishara za kutosha kwa wanaoendesha vyombo vya moto. Na mamlaka za barabara pale zinatuwekea ubao wa alama ya pembe tatu yenye kitako cha chini yenye alama ya ng'ombe kwamba hapa ni kivuko cha mifugo. Kwa hiyo wewe wa gari ukishaona hivyo ni lazima upunguze mwendo, lakini na wewe wa mifugo unayeswaga wanyama unataka kukatisha hiyo barabara, hakikisha unapofika pale unatoa ishara kwa mifugo yako uliyozoesha ya kusimama. Itasimama ile mifugo, utaingia barabarani ama na kitambaa chekundu kwa nyakati za mchana na nyakati za usiku, japo kiusalama tushauri sana, unakuwa na tochi au na viakisi mwanga mbalimbali ambavyo utavipeperusha juu ukiwaashiria watu wa magari kwamba hapa ambapo umeona kibao cha kuvusha mifugo, sasa ndio nataka nivushe ile mifugo.
Nivushe mifugo.
Na hakikisha magari yote yamesimama. Baada ya hapo, toa ishara kwenye mifugo yako inakatisha barabara. Kwa hiyo utakuta kwamba duniani kote tuna makundi takribani 6 yanayotumia barabara.
Takriban.
Kwa hiyo tuna kundi la mtembea kwa miguu, tuna kundi la abiria, tuna kundi la dereva, tuna kundi la mwendesha baskeli, tuna kundi la mswaga wanyama, lakini tuna kundi la msukuma mkokoteni. Kwa hiyo haya ndiyo makundi yanayotumia barabara, na tunaamini kila kundi likitimiza wajibu wake, Tanzania bila ajali inawezekana.
Mkokoteni. Barabara. Inawezekana. Lipo jambo kubwa ambalo limechukua sura kubwa kwenye upande wa wafanyabiashara wa mabasi, hasa kwenye swala la kusafiri usiku kwa mkoa wa Arusha, mabasi labda nenda mikoani. So far hili limekaaje kwa upande wa usalama? Kwa sababu hofu kubwa ilikuwa ni usalama wa huko wanapoenda, lakini usalama wa abiria, na unapoongelea usalama lazima uguse usalama barabarani, lakini pia usiku mara nyingi ukiachana na askari wale wa kwenye nini tunaita beria, hatuoni traffic, hamna tochi na vitu kama hivyo. Hiyo limekaaje hilo?
Ni kweli tuna make maendeleo nayo yanakuja kwa kasi. Watu wanahitaji kufanya kazi masaa 24. Sasa ili mtu aweze kufanya kazi lazima asafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na baadhi wanahitaji kuwahi. Ndio maana unaona Mheshimiwa Waziri akaelekeza kwamba magari haya sasa yaanze kufanya kusafiri masaa 24.
Usafiri.
Na tuliona pia na Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Spika Dr.
Amin.
Tulia Ackson akitoa mifano kabisa kwamba mbona magari yanayobeba misiba yanasafiri nyakati za usiku na yanafika salama.
Nasafiri usiku.
Ni hoja nzuri kabisa. Na tunaposema maendeleo, tunaendeleza pia hata utashi, kwamba madereva hawa wanapaswa kupata mafunzo ya kutosha na wanapaswa kujiongoza wewe wenyewe, waone kwamba ninapoendesha hili gari nina akili timamu, sina uchovu wa aina yoyote, ili niweze kuendesha gari hili kwa nyakati za usiku. Kwa hiyo wadhibiti wa barabara kwa maana ya LATRA, wao wakaja na maelekezo kwamba pamoja na kutoa agizo kwa Mheshimiwa Waziri kwamba magari yasafiri masaa 24, ni vema kila anayetaka kufanya hizo safari ndani ya masaa 24 aje sasa aombe.
Naam.
Kwa hiyo tulianza na mabasi ya kuondoka saa 11 kwamba anataka kuondoka saa 11 wapeleke maombi ili ratiba ibadilishwe, kwamba badala ya kuondoka saa 12 huyu aondoke saa 11. Baadhi ya mabasi yalipeleka ratiba yakaanza kuondoka saa 11 na yapo kuondoka saa 11. Juzi juzi yamekuja maelekezo kwamba wanataka kuondoka saa 9 pia nao wapeleke maombi yao. Na kwa Arusha mabasi ya kuondoka saa 9 bado hatujawa nayo.
Bado ya.
Saa 9 za usiku bado hatujawa nayo. Kwa hiyo bado tunayo ya saa 11. Hiyo saa 11 mpaka sasa hivi haina changamoto yoyote. Hata hiyo ya saa 9 bado naamini kama dereva atajiongoza mwenyewe yatakuwa hayana changamoto kubwa, kwa sababu watu sasa hivi watembea na pesa.
Hayana changamoto ya.
Pesa ziko kwenye miamala, pesa ziko benki, anaingiza hela yake hapa benki, anaenda kutolea Dar es Salaam kwa ajili ya kubeba mzigo wake.
Miamala ya.
Watu tunasema tunalipa namba siku hizi. Kwa hiyo imerahisisha sana, unakuta kwamba hata huyo mhalifu au jambazi atakayeteka basi sana sana atawadhuru watu tu, lakini akihitaji kupata mali nyingi labda ni simu tu hizi ambazo na muda mfupi tutazitrack tutazipata.
Simu ya.
Kwa hiyo akizichukua labda akauze kama accessories, kwa maana atoe vifaa mle ndani aweze kuuza kama spare, lakini kuuza kama simu hawezi, kwa sababu itapatikana ndani ya muda mfupi, kwa sababu wengi wana simu janja sasa hivi ambazo upatikanaji wake ni rahisi. Sasa tunafanya nini ili kuhakikisha hawa madereva wanasafiri safari za usiku wakiwa salama? Kwanza kabisa ni elimu, lakini pili ni kusimamia magari yote yawe na madereva wawili, hususan yale yanayokwenda masafa marefu zaidi ya masaa 8. Tuna changamoto kidogo hapa kwa madereva wawili. Je, dereva wa pili akae wapi ili aonekane amepumzika? Sababu maana kuna madereva wawili ni apumzike. Tunafikiria sana kwamba tufanye nini, sababu kumweka ndani ya gari wakae madereva wawili pale, mara nyingi anasema dereva haendeshi na dereva mwenzake. Kwa hiyo dereva amekaa pale amepumzika amelala, lakini ukisikia kuna kitu chochote anamwambia punguza mwendo hapo kuna kona, anamwambia dereva mwenzake. Tunashuhudia kwenye basi tunapokwenda. Kwa hiyo dereva mwingine amekaa amepumzika kwenye kiti chake cha kiti cha stafu, lakini bado anamuongoza dereva mwenzake kwamba hapa kuna shimo hapo, kwa makini hapo, sijui kuna kona.
Anamuongoza anamuongoza.
Kwa hiyo unakuta hajalala, hajapumzika. Sasa huyu tunamfanyaje ili apumzike? Je, akikaa kwenye kituo fulani ambapo tunaamini hapo ndio katikati wanaweza kubadilishana magari, mfano unatoka Arusha unaenda Mbeya, tunaamini katikati ni Dodoma. Je, akikaa Dodoma pale atapumzika kweli ili hawa madereva, huyu mwenzake atakapokuja aweze kumpokea? Kwenye hali halisi ya Kitanzania hawezi kuwa anapumzika yule dereva. Atakuwa na shughuli nyingi nyingi kweli kweli za kufanya wakati akisubiria hilo gari lifike. Kwa hiyo gari likifika unakuta sasa huyu aliyekuwa unategemea apumzike anakuwa amechoka zaidi kuliko hata huyu aliyekuwa anaendesha. Kwa hiyo akiingia kwenye gari inakuwa kama sehemu ya kupumzika, anasinzia njiani, anapata ajali. Kwa hiyo njia inayotumika sasa hivi ni ya madereva wote wawili kukaa ndani ya gari. Sasa kukaa ndani ya gari, tunasisitiza dereva mmojawapo huyo apumzike.
Naam.
Wamekuwa na tabia baadhi ya madereva vile viti ambavyo utakaa ukiwa utakaa ulale, ulaze kiti chako ulale, wanaviuza vile viti ambavyo ni staff zile. Kwa hiyo unakuta dereva wa pili naye amekaa kwenye buti, amekaa kwenye kinini, kwenye bonnet pale. Dereva wa pili amekaa kwenye ngazi hapo. Ukikaa vibaya upumziki. Kwa hiyo ni elimu ambayo tunaendelea kupeana ili kuhakikisha kwamba kama mabasi yataanza kusafiri masaa 24 kuanzia kwenye mkoa wetu wa Arusha huu, basi safari ziwe kama ambavyo serikali imekusudia, watu wafike salama bila kusababisha madhara ya aina yoyote.
Ndio.
Lakini wewe mwenyewe dereva ujisimamie kuhakikisha kwamba kama unaona una shida yoyote, ni afadhali ukawie, lakini ufike salama.
Naona message ni nyingi hapa. Kuna mdau anasema, nadhani hili uliweza kulijibu. Anasema kutokuwa, alikuwa anaulizia vile vifaa of course fire extinguisher kwenye gari na vitu vya first aid. Limekaa vipi hilo? Lakini anasema ajali si kitu cha kuzoeleka, lakini ni rahisi sana kuepuka ajali barabarani kwa kuzingatia sheria na kanuni za barabara. Mara nyingi ajali nyingi husababishwa na uzembe mdogo mdogo unaofanywa na madereva.
ambao hujiona ni madereva bora kuliko dereva mwingine yeyote aliyopo barabarani. Nini kifanyike ili uzembe wa hawa madereva ufikie kikomo, hususan kwa madereva wanaosafiri umbali mrefu?
Gari linapaswa kuwa na vifaa vya uokoaji, unajiokoa.
Mm, mm,
Mfano, tunaposema gari liwe lina mtungi wa kuzimia moto,
mm,
gari liwe lina sanduku la huduma ya kwanza,
mm,
hata wewe mwenyewe lile sanduku litakusaidia.
mm, mm,
Inawezekana gari lako limepata pancha,
mm,
tairi imepata pancha, umeegesha gari pembeni, unataka kufungua lile tairi uweze kubadilisha.
mm, mm, mm.
Kwa bahati mbaya chochote kikakuumiza, kikakukata, damu ikaanza kutoka, utafunga na nini pale?
Kikakuumiza.
Kimbilio lako ni sanduku la huduma ya kwanza.
Mm, mm, mm.
Lile sanduku la huduma ya kwanza linakuwa lina gozi, linakuwa na pamba, linakuwa na spirit.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo utafunga ile damu isiendelee kutoka ili sehemu iweze.
Kutoka.
Lakini inawezekana pia katika kuendesha kwako gari, mbele yako kuna mtu kagongwa na mtu mwingine.
Mm, mm, mm,
Kuna madereva anasababisha ajali, anagonga afa anakimbia.
mm,
Kwenye hali ya kawaida ya ubinadamu, huwezi kumkwepa yule mtu, umpite uondoke uende zako. Utasimama uweze kutoa msaada. Anavuja damu, utamshika hivi hivi?
mm,
Kwa dunia ya leo ilivyo na maradhi mengi, haiwezekani.
mm,
Sanduku lako la huduma ya kwanza linakuwa na gloves. Kwa hiyo utachukua gloves, utavaa, utamhudumia yule mtu kwa haraka kabisa bila kuathiriwa na labda matatizo ya kiafya ambayo huyajui alionayo yeye, au wewe mwenyewe matatizo yako ulionayo kutokumwambukiza yeye.
mm, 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 mm. Ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo vifaa hivi vinasaidia sana katika swala la kujikinga na kujilinda wewe mwenyewe, lakini pia na kuwasaidia watu wengine. Gari hili limeshika shoti ya moto. Inawezekana ni vifaa vya umeme hivi.
Mfano wa
Betri limepiga shoti, waya umepiga shoti, gari limeanza kuwaka moto.
mm,
Kimbilio lako ni nini? Ni kupiga kelele tu kutoka nje ya gari kwamba moto moto? Hapana.
mm, mm.
Ukishapiga kelele lazima uangalie na uzimaji wa moto.
Uzima.
Kwa hiyo gari linatakiwa liwe na kizima moto ili kikusaidie kuzima moto katika ile hatua ya awali.
Mm, yeah.
Ndio maana hata mtungi kwenye magari madogo ni mtungi wa kilo 1, kilo 1.5.
Ndio.
Sasa ni mtungi ambao unazima moto katika zile hatua za awali.
Mm, mm, mm,
Ukisubiri moto usambae, huo mtungi hautaweza kuzima. Lakini tunashuhudia sehemu hususan mfano kwenye magari makubwa, mabasi ambayo mara nyingi moto wake ukiona ukianza kuwaka moto, ukiangalia sana unakuta linaanzia kwenye magurudumu.
mm,
Ukianzia kwenye magurudumu, maana yake mifumo ya breki imebana kwenye kiwango cha hali ya juu. Inapobana kwenye kiwango cha hali ya juu au unafunga breki mfululizo, ile dramu inapata moto.
mm,
Ikipata moto, tunasema sehemu yoyote yenye hewa safi kwa maana ya oxygen na joto, mlipuko unaweza kutokea.
mm.
Kwa hiyo pale mlipuko unatokea. Ukitokea mlipuko ule haujasababishwa na shoti. Kwa hiyo umesababishwa na joto kali lililoko ile sehemu na mgandamizo wa hewa ile sehemu, baadaye ikalipuka.
Yote ikalipuka.
Sasa ukichelewa kuanza kuuzima ule moto, lazima utasambaa kwenye gari zima. Sasa wengi unaweza kukuta mtu mwingine ana mtungi wa kuzimia moto kabisa, mfano kwenye malori, wengi wanaufunga ule mtungi juu kabisa, ambapo hata kuutoa yeye mwenyewe kwake inakuwa kazi.
Mm. Hawezi. Mm,
Kumbe ameufunga pale aonyeshe askari kwamba mtungi wangu wa kuzimia moto ule pale, lakini yeye mwenyewe hamsaidii.
mm, mm.
Kwa hiyo kumbe lazima mtungi wa moto pia uweke sehemu ambapo ni sehemu rahisi kuhakikisha kwamba unautoa kwa urahisi uweze kusaidia kuzima moto pale ambapo utahitajika kuzima moto.
Mm. Nimalize na hili swali hapa. Kuna mtu amenitext ameniambia hapa, asema changamoto ya rushwa kwa madereva wengi sasa hivi mtu akidakwa anakuwa ni mwepesi kutoa rushwa kwa askari ili basi aweze kuachiwa. Of course najua I mean, faini za sasa hivi zimesaidia vitu vingi, hasa mnapokuwa na mashine zile. Sasa hivi hamna kuongea sana, na iko mikoa ambayo mpaka madereva wanajua, yaani kuna mikoa ambayo Tanzania inasifika kwamba ukikanyaga tu huo mkoa ukiwa unakosa traffic wala hata yani ukiona kabisa mimi nakosa, habageni vitu vingi na wewe, ikiwemo Arusha. Wanasema Arusha ukiingia vibaya itakula kwako, yani lazima ule faini za kutosha pale endapo. Lakini kuna mikoa mingine wanakwambia ni wewe mwenyewe kujiongeza. Hii mnaliongelea vipi kwa upande wenu?
Tunaamini sisi kwamba kwa tabia za madereva kwa sasa, sio tabia mtu aliyozaliwa nayo.
Mm. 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 Yeah.
Mwanadamu tunaamini anatakiwa ajitawale mahali popote pale.
Mm.
Ndio maana tunasema sheria ya usalama barabarani ni sheria ya kistaarabu.
Mm. Mm.
Dereva yoyote tunaamini ni mstaarabu, sababu umepewa chombo cha moto chenye thamani kubwa ambacho unatakiwa utumie ustaarabu wako wa utashi wako wa kisheria pamoja na wewe mwenyewe jinsi ulivyolelewa kuhakikisha kwamba kile chombo unakiongoza vizuri kisilete madhara yoyote barabarani.
Mm. Chenye thamani, yeah. Mm.
Sasa kama utafanya hivyo, hutakutana na askari kabisa. Lakini baadhi yetu wamekuwa ni watu ambao wanaendesha magari yale ndivyo sivyo.
Mm.
Anaendesha kwa mwendo wa kasi sehemu zisizostahili, anayapita magari mengine sehemu ambazo ni hatarishi, anapapara barabarani, hatulii. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mwendelezo wake ni kutusababishia ajali. Na tumeshasema Tanzania bila ajali inawezekana, kila mtu akitimiza wajibu wake. Kwa hiyo huyu hatimizi wajibu. Asiyetimiza wajibu tunamfanyaje? Asiyetimiza wajibu ni kumshurutisha atimize ile wajibu. Kumshurutisha kwake ni kumkamata.
Ndio.
Ukishamkamata, makosa ya usalama barabarani makosa ya wazi kabisa.
Yeah.
Mweleze makosa yake kwa uwazi kabisa, alafu mpe tiketi yake kwamba tiketi hii ikukumbushe na ikurekebishe ndani ya siku 7 kwamba wewe ili kosa ulilotenda usirudie tena, na faini hii ndani ya siku 7 umeilipa.
Usirudie tena.
Sasa ili ulipaji wa faini wa ndani ya siku 7 ni mzuri sana kama utakumbuka, lakini mbaya sana kama hutakumbuka.
Ukisahau.
Kwa hiyo unajikuta mtu mmoja ndani ya siku 7 kalimbikiza faini 3, 4, 5. Anasema nitalipa, nitalipa. Baadaye unajikuta mzigo umeshakuwa mkubwa.
Mkubwa.
Ni sawasawa unapokopa, mfano fedha tu. Kukukopa wewe milioni 2 ni rahisi sana ukanipa. Nikamkopa Sheila hapa milioni 2 rahisi sana akanipa. Nikamkopa Noela milioni 2 rahisi sana akanipa. Tayari na milioni 8. Lakini kuanza kurejesha hizi hela zinakuwa tena mzigo mkubwa kulingana na sehemu nilipowekeza. Kwa hiyo huyu anayetozwa faini kwa kuandikiwa hizo faini nyingi nyingi alipe ndani ya siku 7, akisema tu andika ni rahisi, lakini kwenye kulipa inakuwa kazi. Ndio maana sasa zile faini zinazaa makosa mengi, zinapitiliza muda wa siku 7 alafu inaanza kuongezeka. Kwa hiyo inaongezeka tena, inaleta faini nyingine ya 30,000 baada ya kupita wiki 4, majuma 4, kwa sababu kila wiki inaongezeka shilingi 7,500 kwa gari. Kwa pikipiki inaongezeka shilingi 2,500 kwa sababu faini ya pikipiki ni shilingi 10,000. Sasa unajikuta unalipa mara mbili kwa kosa lile lile moja.